Vois. Élevé par tous les peuples, assemblés pour l'adorer. Oui, je le vois. Oui, je le vois. Mes yeux ont vu l'agneau, le Seigneur sur son trône, il règne pour toujours. Oui, je les vois. Oui, je le vois. Élevé par tous les peuples, assemblés pour l'adorer. Oui, je les vois. Oui, je le vois. Mes yeux ont vu l'agneau, le Seigneur sur son trône, il règne pour toujours. Vaillant héros, vaillant héros, élevé par tous les peuples, assemblés pour l'adorer, vaillant héros, vaillant héros. Mes yeux ont vu l'agneau, le Seigneur sur son trône, il règne pour toujours. Mes yeux ont vu l'agneau, mon sauveur sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon papa sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon héros sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon yaya sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon Jésus sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon Seigneur sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon roi sur son trône. Mes yeux ont vu l'agneau, mon Jésus sur son trône. Alléluia.
Amen.
Tunasoma neno la Mungu. Nous lisons la Bible dans Proverbes chapitre 18, le verset 21.
We shall read in Proverbs 18, verse 21.
Proverbes 18,
Proverbs 18,
verset 21, la Bible dit:
verse 21, the Bible says,
la mort et la vie sont au pouvoir de la langue.
the death and life, they are from the power tongue.
Quiconque l'aime en mangera le fruit.
Whenever like it is going to eat the fruits.
Nous lisons encore Matthieu chapitre 12, verset 37.
We read Matthew chapter 12, verse 37.
La Bible dit, en effet, c'est en fonction de tes propres paroles que tu seras déclaré juste
It is in the function of your words you will be declared just,
ou que tu seras condamné.
or you will be condemned.
Amen.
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 Nashukuru Mungu sana kwa kibali amenipatia tena magharibi ya leo
I thank God for this opportunity this evening
kuweza kusimama kwenye madhabahu yake.
to be on his altar.
Sio jambo la kawaida, ni neema,
It is not something easy, it is a grace.
sababu Mungu angeweza kusimamisha kila mtu.
Because God may stand everyone.
Mungu Angeweza kuongea na wewe hata kwa namna ingine yote,
He may talk with you in every way,
lakini alichagua kwamba nisimame mbele yako kuweza kuleta ujumbe wa neno lake.
but he chose me to stand in front of you to tell you his word.
Kwa hiyo namshukuru sana kwa hiyo neema.
That's why I thank him for that grace.
Nashukuru tena mchungaji Papa Patrick.
I thank our shepherd, Father Patrick.
Amena. Asante sana kwa confiance.
Thank you for this.
Amen.
Amen.
Nasemaka ni babangu,
Because he's my father.
kama naweza jua kusoma Biblia,
If I know how to read the Bible,
kama naweza jua kutumia kompyuta, ni sababu alicontribute ili niweze kusoma,
if I know how to use a laptop, it is because he contributed for me to study.
na ni kitu ambayo siwezi kusahau.
And it's something I will never forget.
Kila siku nakuwa naishuhudia,
Every day I testify it.
na ninaomba Mungu ampatie maisha marefu ili aendelee kuwa baraka kwetu sisi wote.
And I pray God to give him long life. Him to continue being a blessing to all of us.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Magharibi ya leo tutajifunza
This evening we are going to talk about
maneno ambayo inaweza kufungua milango ya baraka katika maisha yetu.
words that can open the doors of blessing in our life.
Ni maneno tu simple
These are simple words that you can speak.
ambayo isema, ukiwa unaisema
When you are speaking them, the doors are going to be open.
milango yako itakuwa wazi, mbingu yako itakuwa wazi.
Your heaven are going to be open.
Na mimi napenda sana theme ya hii mwaka,
And I like this theme of this year,
ni mwaka wa amani
the year of peace
na mwaka wa habari njema, l'année de paix et de bonnes nouvelles.
and good news. The year of peace and good news.
En tout cas, mimi wakati nilisikia proclamation ya hii mwaka,
Very when I had a proclamation for this year,
nilikamata kama ni mwaka yangu,
I take it as my year,
mwaka wangu wa kupokea amani na mwaka ambayo itajaa bonne nouvelle.
my year of receiving peace. And it is going to be fulfilled with good news.
Yaani hata kama ikuwe mauvaise nouvelle, lakini najua kwamba forme nyingine itakuwa bonne nouvelle.
Whenever they are bad, but I know in another form it's going to be a good one.
Haleluya.
Amen.
Unajua Joseph wakati alipokea, wanamwambia sasa hivi wanakukondania, unaenda prison.
You know, when Joseph knew that he's condemned in the prison,
Kwa akili, kwa macho ya kibinadamu ilikuwa mauvaise nouvelle.
on his mindset, it was a bad news.
Kukondane
They are condemning you in the prison.
prison, uliviole mke wa general.
You raped a wife of general.
Ni habari mbaya sana.
It's a bad news.
Lakini Mungu alienda kuigeuza, ilikuwa njia yake ya kufikia kwenye destiny yake.
But God is going to change it. It was his way to reach in his destiny.
Haleluya.
Amen.
Na njoo niko nakutangazia magharibi ya leo, habari yote ambayo utapokea, amini ya kwamba Mungu ataigeuza kwa favor yako kwa jina la Yesu.
That's why I'm announcing you this evening. All the bad news you're going to receive, believe that God is going to change it in your favor in the name of Jesus.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo leo ni maneno ambayo ukiwa unazoea kuitumia,
Today's world, if you usually use it, your life is not going to remain the way it is.
maisha yako haitabaki kama ilivyo. Biblia iko nasema uzima na mauti viko katika uwezo wa maneno yako.
The Bible says, life and death, it is in your tongue power.
Yaani kenye unasema kinaweza kikakuua, kinaweza kikaleta shida kwenye maisha yako, lakini pia maneno yako inaweza ikaleta uzima kwenye kuko mauti.
The things you spoke, it can kill you. It can bring problem in your life. But your words can bring life where there is death.
Maneno yako inaweza kubadilisha hali yenye ni mbaya ukitamka maneno mazuri, sababu neno na Mungu, Biblia inasema kwamba anakuwa nyuma ya neno lake.
Your words can change the situation, which is bad. If you speak good words, because the word, the Bible says, behind these words,
Na kwa namna nyingine, wewe uko Mungu wa kidogo, uko na uwezo ya kimungu ya kusema neno na Mungu atakuwa nyuma ya ile neno kuitimiza.
and for you, you are God, you are a small God. You have the power of God to say what, and God is going to be behind that one to fulfill it.
Haleluya.
Amen.
Lakini tu hatutaishia kusema maneno.
We shall not stop from there.
Biblia iko nasema kwenye kitabu ya Yohana,
The Bible says in John,
inasema kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki
from your words, you will be counted justice.
na kwa maneno yako utahukumiwa.
From your word, you will be condemned.
Ina maana maneno yenye unasema
It means what you're going to speak,
ni mpanga yenye inaweza kukata kichwa,
it is a panga that can kill someone.
lakini pia ile maneno inaweza ikakutoa kwenye shimo na ikakuweka juu.
And those words can remove you from the pit and make you up.
Kipimo yako ni kwa maneno yako.
Your levels from your words.
Kwa namna nyingine, maneno yako haitakiwi kuishia tu kwa maneno.
In other ways, your words does not only stop from words.
Inatakiwa hiyo maneno ukuwe unaiishi.
They have to be words that you have to live them.
Inatakiwa hiyo maneno uiweke pia kwa matendo, ili ile maneno iishi kwenye maisha yako.
You have to put them in acts so that you live those words in your life.
Haleluya.
Amen.
Ukiambia jirani yako kwamba nakupenda, hautakiwi tu kuishia kusema unapenda.
If you tell your neighbor, I love you, you don't need To stop to say I love you.
Unatakiwa pia uprove ile upendo.
You need to prove that love.
Inatakiwa matendo yako ionyeshe kwamba unampenda kweli.
You know your acts have to prove that you love your neighbor.
Kwa hiyo maneno ili iwe na nguvu lazima isindikizwe na matendo.
Because those words to have power, they have to be accompanied by words.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa utaandika, sababu niko nafundisha kwa neema ya Mungu
You are going to write because I'm teaching in the grace of God.
maneno ambayo itakusaidia mbingu yako kuweza kufunguka.
Words that will help your heaven to be open.
Neno la kwanza ambalo nataka tujifunze magharibi ya leo
First word I want us to talk this evening,
ni kusema wewe.
it is you.
Tapenda tu angalie jirani yako mwambie wewe.
I want you to see a neighbor and tell him you.
Haleluya.
Amen.
Unajua mara nyingi maisha tunakuwa tu kila kitu inakuwa mimi.
You know, many times you are like me.
Kila kitu mtu anafanya juu ni ya mimi.
Everything they do, you say it is me.
Kama umekaa pale ni wewe umekaa, ni mimi.
If you are sitting there, you're like me, I'm the one sitting. I'm me.
Nimesimama hapa nimeshukuru Mungu kwa ya mimi.
I'm standing here testifying, but it is me.
Wakati wote mtu unakuwa unajifikiria tu mimi, mimi.
Every time we continue thinking about ourselves.
Kila kitu mtu anaweza kufanya
Everything someone can do, every time, it is because of himself, myself.
mara nyingi inakuwa tu kwa ajili ya mimi, mimi, mimi. Lakini sio vibaya pia kujitumikia mimi.
It is not bad to work for yourself.
Sababu Biblia inasema upende jirani yako kama vile unavyopenda,
Because the Bible says, love your neighbor as you love yourself.
kama vile unajipenda.
As you love yourself.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu ameweka kanuni moja ambayo inaweza kawa ya baraka kwako, ya wakati mwingine kuacha kwanza kujiangalia wewe,
So God, He has put a law that can be a blessing to you. And sometimes live to see yourself.
kuacha kwanza ile mimi, kuacha kwanza kufanya kitu kwa ajili ya mimi na kujaribu kufanya kwa ajili ya mwingine.
Leave that myself. Live to do things on your favor. And try to do things on people's favor.
Haleluya.
Amen.
Yesu alionyesha mfano.
Jesus showed the example.
Alikuwa mbinguni hana shida yoyote, alikuwa hana stress yoyote, alikuwa tu malaika wako pale wanamsifu, wazee 24 wanamsifu,
He was in heaven without any problem. He was without any stress. He was there, angels worshiping him. 24 elders worshiping him.
wenye uhai wanne wanamsifu.
4 living things worshiping him.
Yaani kila kitu yenye alikuwa anataka alikuwa anaipata.
Everything he wanted, he got it.
Sifa na maabudu alikuwa anaipata kama kawaida.
Praise and worship used to got it.
Lakini haikutosha.
He didn't get enough.
Akaangalia pia mwanadamu nyumba kwa mfano wake, akasema kweli niko na sifa zote, lakini hawa watu ngoja pia niwafikirie.
He saw a human being on his image. And he said, yes, I have all worship. But these people, let me go, let me think about them.
Yesu akasema ngoja mimi nijisahau kwanza, niache heshima zangu, niache nafasi yangu, niende pia kwa ajili ya huyu mwanadamu, kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya ule.
Jesus said, let me forget myself. Let me leave my respect. Let me leave my place. And to go for these people, for this father, for this mother, for this one.
Na Biblia inasema wakati Yesu alitimiza ile mission, alipewa jina ambayo iko juu ya majina yote, sababu aliacha kwanza nafasi yake akafanya ya watu.
And the Bible says, when Jesus make it, he got a name above all the names. Because he left his work, he did for people.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia iko nasema hivi kwenye kitabu ya Mathayo, Mathayo sura yake ya 7 mstari wa 2.
The Bible says in John 7 verse 2,
Anasema kwa kuwa hukumu ile uhukumuyo
to be condemned,
ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimwa.
I will be condemned. At that level you are measured. It is the one who will be measured.
Haleluya.
Amen.
Yaani hapa Biblia iko inamaanisha kwamba kile kenye uko nafanya kwa ajili yako na kwa ajili ya mwingine
The Bible is meaning that the things you are doing for yourself and for others, that is going to be your judgment.
ndio itakuwa jugement yako. Kisi uko najitendea, ukiweza kutendea mwingine, Mungu anaweza akakutetea, anaweza akakujisifie.
The way you are doing for yourself, if you did it for your neighbor, God is going to judge you.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tupunguze umimi,
Let us reduce myself.
tupunguze kujitafutia.
Let us reduce on looking for ourselves.
Unajua Mungu wakati anabariki mtu, hakubariki tu kwa ajili yako, hakubariki tu kwa ajili ya familia yako, hakubariki tu kwa ajili ya kanisa lako, lakini inawezekana Mungu anakubariki, inawezekana Mungu anakufanya jinsi ulivyo kwa ajili ya mtu fulani mwenyewe hauko unafikiria, na ukianza kumfikiria Mungu atakupatia pia sehemu ya ule mtu mwingine.
You know God, what is blessings? He doesn't bless you for yourself. He doesn't bless you for your family. He does not bless you for your church. But it is possible to bless you. It is possible to make you the way you are. So that for someone else, for you, you are not thinking about. And if you stop thinking about him,
Wakati uko unajitafutia wewe, Mungu atakupatia ya kwako tu. Lakini ukianza kufikiria kwamba Mungu nipatie ili na mie niwapatie wengine, Mungu atakupatia vyako kwa wingi na atakupatia pia vya watu wengine. Haleluya, haleluya.
amen. Amen.
Kusema
To say,
kuacha kwanza kujifanyia.
to live, to do for ourselves.
Siseme kwamba
Not saying to forget yourself.
Bwana asifiwe.
May God be praised.
Siseme kwamba ujisahau, ujiache,
Not saying to forget yourself, to forget.
lakini ni kuomba Mungu akupatie neema
But may God give you that grace.
katika kujikumbuka wewe,
When you are remembering yourself,
ujue kwamba wewe Mungu hakukuita tu kwa ajili ya kuwa baraka kwako.
know that you are not your own blessing.
Mungu iko na mpango ya kukufanya wewe uwe source, uwe chemchemi ya baraka.
God have a plan to make you a source of blessing.
Inawezekana kupitia wewe ndio hii kanisa kila mtu humu atajipata.
From you, everyone in this church is going to get it.
Inawezekana kupitia wewe nchi ya Kongo ndio itapata amani.
From you, the country of Congo going to get blessed.
Inawezekana kupitia wewe ndio umaskini ya familia yako itaisha.
From you, the poverty of your family going to get end.
Kwa hiyo anza kufikiria na kuanza kuomba Mungu pia neema ambayo iko juu yako iende kwa watu wengine.
So, start praying God, the grace to be to you to go to other people.
Sema amen.
Say amen.
Sema amina ya pia.
Say amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo funguo ya kwanza
The first revelation,
ni kuachana na uchoyo.
the first key is to stop being selfish.
Mtu wa kuzoea mimi ni mtu wa kiburi kwa namna nyingine.
Someone who is myself, someone who is proud, someone who gets used to myself, someone who does not have opportunity.
Mtu wa kuzoea mimi ni mtu ambaye hana kibali. Haleluya.
Amen.
Kibali inakuja wakati uko unafanyia watu wengine,
Opportunity comes when you do for other people.
inaleta kibali.
It brings opportunities.
Amen, amen.
Amen.
Funguo ya pili ambayo itatusaidia kuona baraka ni kusema free,
The second key that is going to help us to get blessings, it is to say freedom.
gratuit, free, free,
Freedom. Freedom.
bure.
Freedom.
Njo freedom. Okay. Basi freedom njo liberté. Amen, amen. Ni kusema bure.
Free.
Biblia yangu iko nasema hivi kwenye kitabu ya Mathayo sura yake ya
The Bible is saying in Matthew verse 20,
20 mstari wake wa 35.
verse 50,
Biblia inasema katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa
verse 35. In everything I'm showing you,
kwa kushika kazi hizi
to hold this word,
hivi imewapasa
the way you are given,
kuwasaidia wanyonge
to help those one who are poor,
na kuyakumbuka maneno ya Bwana,
and to remember the word of God.
jinsi alivyosema
The way it was spoken.
mwenyewe, heri ya kutoa kuliko ya kupokea.
The one who said, better giving than to receive.
Bwana asifiwe sana.
May God be blessed.
Haleluya.
Amen.
Biblia iko nasema tulipewa bure
The Bible says we are given for free, and we shall be given, and we shall give free.
na tutoe bure. Unajua wakati mwingine tunakosaga baraka
You know, other times we miss blessing
sababu tunapenda faida kwa kila kitu.
because we lack profits on everything.
Hakuna kitu ya bure tena mwa dunia.
Nothing is free in this world.
Hakuna mtu anaweza fanyiana kitu bure.
No one wants to do for others free things.
Ikuwe kanisani, ikuwe duniani, sehemu yote.
In church, in the world, everywhere.
Dunia hii imekuwa tu ya faida.
This world has become a world for profit.
Kila mtu anaangalia faida.
Everyone is seeing profits.
Na papa pasa, nimepata neema ya kutembea wakati niko na mamisio ya evanjili.
Father, Pastor got the chance to move. When I had mission for evangelizing, I was astonished when I saw evangelizing
Nimeshangaa hata injili imekuwa na matargets ambazo ni za kimwili, sio tena za kimungu.
becoming with targets which are fleshly, not heavenly.
Haleluya. Yaani tutasema mkutano,
We shall say a meeting, a service.
sio kwamba tunataka watu wabarikiwe kwenye mkutano.
We don't want people to be blessed in the service.
Yaani kuna malengo ingine ya kupata faida ya kipesa.
There are other targets of getting profit for money.
Tukifanya mkutano watu watakuja wengi, sadaka itakuwa mingi na mipango ya kanisa itaendelea.
We are making services, people will come too much. There's going to be too much offering, and things for church going to proceed.
Yaani tunaanza kuangalia mafanikio, maproje, kuliko kuangalia baraka za watu, mioyo ya watu Mungu aijenge.
So we have started thinking the profits of the church than to see the blessings of people. Their hearts go to blessings.
Ni huzuni sana wakati biashara inaanza, injili inakuwa biashara.
It is. It is pitiful. It is pitiful when you are seeing evangelization become.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu sababu mimi kwenye Cité Bethel siyasikiaka mambo ya biashara kwenye madhabahu.
I thank the Lord in City Bethel. I've never listened.
Ni Mungu tu anahubiriwa na maisha ya watu yanabarikiwa.
It is God who is preached and people's life to be blessed.
Ukienda kufanya biashara yako na Mungu anakubariki kule.
If you want to do your business, God will bless you.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kikubwa sana ili maisha yako ifunguliwe.
It is something grateful for my life to be open.
Jua kufanya vitu vingine bure.
Know how to do something free.
Jua kutoa vingine bure bila kuangalia faida yoyote.
Know how to give something free without seeing any profits.
Siku moja hivi kule Dar es Salaam tulikuwa beach.
One day in Dar es Salaam, we are on the beach.
Sasa tuko na pata hewa pale, jua imewaka sana.
We are getting a free wine. The sun was very much.
Sasa unaweza kuhitaji ka juice fulani ukunywe.
So you can need a drink to drink.
Kwa hiyo nikanunua Coca.
So I bought Coca-Cola.
Na kunywa Coca.
When I drank Coca-Cola, there was a company.
Sasa kulikuwa company fulani hivi wako wanagawa juice bure,
They used to give soda for free.
wanapatiana bure, na ilikuwa juice nzuri sana, ilikuwa na kabaridi ya mzuri.
When they used to give a free juice, which was very nice. It has a very cold.
Walinipatia ka glass kadogo hivi, wakati nilikunywa, nikasema mbona tamu sana, nikatamani kupata ingine.
It was fresh. They give me a small glass. When I drank, I felt, why is it so good? I wanted to get another one.
Kumbe wao wanajua kwamba ukikunywa hiyo moja, ingine ukihitaji utanunua sasa na pesa.
For them, they know if you drink one, if you want another one, you are going to buy with money.
Na bei ya kwao ni bei ya juu kuliko ya Coca.
And it is very much bright than Coca-Cola.
Kwa hiyo nikalazimishwa kununua ile juice.
So they did like that.
Lakini kile kilinivutia kununua ni sababu kwanza walinipatia ya bure.
But what called me to buy it that they give me for free.
Wakati uko unafanya vitu vingine bila kusubiria retour kwako, Mungu mbinguni anaweza kafanya faida ikaja kwako kwa wingi.
When you are doing something without profit, God in heaven can make profit for you.
Acha magharibi ya leo Mungu akupatie neema ya kujua kusaidia mtu, hata kama hata kuambia asante.
Let this evening God to give you a grace to know how to help people without profits, without telling you thank.
Wewe fanya, wewe fanya, Mungu atafungua njia na madirisha ya mbingu kule kwa ajili yako.
For you give, for you do. God is going to open the door of heaven.
Sema amen.
Say amen.
Haleluya.
Say amen.
Kule Shine
In China,
kipindi fulani nilikuwa ninafanya biashara kule.
one day I want to do my business in China.
Sasa ukiingia kwa magazeti za Washinwa
When you enter in this magazine of Chinese,
utakuta magazeti pale kuna mabiskuit, kuna mabombo, wanaweka ma apple, wanaweka pale wanaweka tu machupa ya masoda.
you are going to find these biscuits. These are some sweets. They are putting apples. They are putting some sodas.
Wewe peke unafika unajiservire tu.
You just reach to serve yourself.
Kwa hiyo unaweza ukaenda fasi hata kama hauna pesa ya kununua lunch, lakini ukiingia tu kwenye ile maduka unauliza tu bei, hii hapa ni bei gani?
You can reach somewhere. Though you don't have money for lunch. But when you enter in those magazines, you say, how much is this one?
Wanakuambia bei.
They tell you, this is the price.
Unakamata wewe maji unajiservire pale unakunywa.
You take, you serve yourself.
Sio shida kwao.
You drink, this is not a problem for them.
Sasa ukianza kusema okay, hii mimi nataka kama pisi 5.
But when you say, I want to get 5 pieces,
Yaani anaona tu unaanza kumpatia command.
if you give him a command,
Anakuja kukuuliza unataka utakula chakula gani?
he will tell you, what are you going to eat?
Nikuletee chips?
Should I give for you chips?
Nikuletee McDonald's?
Should I give you donut?
Yaani dakika 5 amekuletea chakula.
5 minutes, he bring for you food.
Yaani kuile pesa yenye ulinunua mule, kama ulimwachia faida ya $100, yeye atachukua $5 anakununulia chakula.
From the money you bought things there, if you left profit for $100, for him he's going to get $5 and buy for you lunch.
Kesho tena utakuja pale sababu unajua fulani ananinunuliaga chakula.
Even tomorrow you are going to come back so that you know they buy for me lunch.
Kwa hiyo njia ya kupata vingi ni kujua kutoa.
The way of getting many is to know how to offer.
Hata mbingu iko nasema kuna heri ya kutoa kuliko kupokea.
Even heaven say, it is better to give than to receive.
Kwa akili za kibinadamu tunakuwa tukifikiria wakati tunakuja kutoa hapa kanisani, unatoa, unasaidia au unapoteza.
In our mindset, we think when we offer in the church, you are helping or you are losing.
Lakini kwa kanuni ya kimbingu ile uko nafanya iko na kuletea mamilioni.
But in heaven, what you are doing is bringing for you millions.
Acha Mungu akukumbuke ulisaidiana kwa jina la Yesu.
May God remember you people when
Kama ulipatiana nguo jana, Mungu akupatie mavalizi kwa jina la Yesu Kristo.
if you give people clothes, may God give you clothes, man.
Kama ulipeana chakula kwa jirani, magharibi ya leo na kuombea chakula isikose kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu.
If you give food to people, this evening, may food also miss in your house.
Sababu umetimiza kanuni ya kutoa bure,
Because you did something to offer for free.
Mungu naye akuzidishie kwa jina la Yesu Kristo.
May God to make you say amen.
Sema amen. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuache kukuwa na angalia faida kila sehemu.
Let us not see profits every time.
Kusema hii dunia hakuna cha bure.
To say in this world, nothing is for free.
Ndio, hakuna kitu cha bure.
There is nothing for free, yes.
Lakini jaribu kufanya ya bure, uone namna ambavyo utakuwa tofauti na watu wengine.
But try to make something for free and see how it is going to be different from other people.
Sema amina bien.
Say amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiangalia watu wanaitwa Waarabu.
If you see people called Arabs,
Siku moja niko Dubai,
one day I was in Dubai.
nilikuwa nahitaji kitu fulani hivi, lakini sina pesa.
I needed something, but I have no money.
Pesa zimeisha.
Money was gone.
Na ilikuwa kipindi ya Ramadhani kama hii, Waislamu wako kwenye Ramadhani.
And it was a time of Ramadan.
Sasa nimekaa tu, ukiniona tu utaelewa huyu yuko anapiga makalikili.
I was seated. If you saw me, you would say this one is calculation.
Nikaona jamaa moja hivi iko na amevaa ile makanzu yao nyeupe.
And I saw a family wearing those kanzus,
Na wengine watu wanamfuata sasa, iko na watu kabisa nyeupe.
and there are many people following them.
Akanisalimia tu, how are you?
He greeted me, how are you?
Akaniuliza, you need money?
You need money?
Nikamwambia yes, money kuko mwenye I need money mwi dunia.
I said yes. I need money in this earth.
Akakamata envelope kwa ule escort wake, akanipatia envelope, akaenda zake.
He took an envelope from his escort. He gave me. And he went.
Wakati mimi nakia fungula envelope, mimi nakuta mna papier 10, noti 10 za $100, $100.
When I opened that envelope, I found 10 Notes of 100 US dollars for free.
ya bure. Sasa iko na zile envelope hivi. Mimi nikajiuliza hizi envelope zote kama ziko na mile mile, iko na sigawa bure, huyu mtu iko na ngapi?
So he had many envelopes. So I say if it has $1,000, so it's giving them for free. How much does this person have?
Na huyo mtu nikwambie, nikauliza huyu ni nani?
And let me tell you, that person, I asked, who is this person?
Wakaniambia ule njo benye Dubai,
They told me those are people for this Dubai.
njo familia ya Royal.
They are the one owning Dubai, the royal family.
Haleluya. Ni kusema wamebarikiwa, lakini pia wanajua kutoa.
So they are blessed. And they know how to offer.
Hakuangalia dini, hakuangalia kala, hakuangalia rangi, hakuangalia kitu chochote.
They are not seeing the crowd. They are not seeing the crowd. They are not seeing many people.
Anakupatia tu, na upende usipopenda ataendelea kuwa tajiri.
They are just giving. You don't want, you don't need, you continue being rich.
Aamini asipoamini atakuwa tajiri.
You don't believe, you don't do it, you continue being rich.
Wakristo uchoyo inapita.
Christian, you are selfish too much.
Uchoyo inapita Wakristo.
You are very selfish, Christian.
Biblia inasema kama uko na nguo mbili na ndugu yako hana, chukua moja mpatie.
The Bible says if you have two hearts and your neighbor don't have, guess one and give him.
Sasa sikia akili za kishetani ndani ya Wakristo.
Then this send the mind of Satan, Christian.
Abapanake nguo basikie kuloga kunguo yako.
Oh, they don't give clothes because they're going to witchcraft you.
Yaani uchoyo inaanza kutafuta na maverse ya uchawi.
That is selfish, and you are getting reason.
Yaani kama unataka kupana nguo unasema Mungu natakasa hii nguo kwa damu yako.
So, if you want to give the clothes, say, I sanctify this clothes.
Uchawi yote inakuwa sans effet. Pokea kwa unampatia.
Everything to be unable.
Uchawi gani itakupata?
Which witchcraft is going to get you?
Kwa hiyo uchoyo inaanza kufanyisha watu vitu vingine, unakuwa kama uko kiroho.
Selfish giving us other reasons.
Kumbe ni uchoyo.
That is selfishness.
Amen, amen.
Amen.
Tujifunze.
Let us teach ourselves.
Tuache kutafuta faida sehemu yote.
Let us not look for profits as a
Piga makofi kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
blood for the hand of God. Blood for the glory of God.
Neno la tatu ni kusema mpya.
The third word. It is to say new.
Amen, amen.
Amen.
Mpya.
New.
Unajua dunia iko naendelea.
You know the world is preceding.
Mamiaka yenyewe si wengine tumeanza kutumikia Mungu.
The years we started working for God.
Kuna vitu vyenye havikukuaga leo viko.
Something were not there, but they are today.
Ina maana pia inatakiwa tuende tukue wapya kila siku.
So we have to continue and to be His every day.
Unajua mimi nashangaa hata Mungu.
I astonish God.
Unajua kwa nini Mungu habadiliki?
Why does He not change?
Ni sababu Mungu ni mpya kila siku.
Because He's new every day.
Yaani Mungu wa jana leo tena alijirenouveler.
The God of yesterday, today He renew Himself.
Njoo Mungu hawezi kubadilika hata siku moja.
He will never change.
Hawezi kuzeeka hata siku moja.
He will never get old.
Yaani zile nguvu zake za agano la kale ni zile zile nguvu.
His power, His own power, and there is continuing power.
Ile upendo yake alikuwa nayo ndio ile ile upendo iko nayo.
The continuous power. The same love He has is the same love He is.
Sababu yeye ni mpya kila siku.
Because He's our God.
Sasa wewe unataka kujifanya Mungu haubadilikake, uko tu wa jana.
So, for you, you want to make yourself like you never change.
Wewe wa 2001 njoo wa leo.
The past of 2001 is still the God of today.
Never. Hautaona kitu kwenye maisha yako.
No, you will see nothing in your life.
Andika hii mstari, mambo ya Maombolezo.
Write this.
Lamentation chapitre 3 verset 22.
Lamentation chapter 3 verse 22.
Biblia inasema chaque matin elle se renouvelle.
The Bible says every morning he renews himself.
Oui, ta bonté est ta grande.
Yes, your wonders and your gratefulness.
Hallelujah.
Amen.
Yaani Mungu yeye upendo, wema wake, huruma yake, uzuri yake kila siku inakuwa mpya.
God himself, His love, His love, His speed, His love. Every day, it is new.
Sababu Mungu akiweka ya jana,
Because if we make the yesterday one,
yani hakuna mwataamka asubuhi.
no one's going to wake up in the morning.
Kwa hiyo anafanya wema wake, huruma zake mpya.
That's why he does wonders.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama Mungu yeye mwenyewe iko na jirenouveler, kwa nini mimi na wewe tusikuwe wapya?
If he's himself renewing himself, why not me and you?
Kwa nini tusitoke kwenye vitu vya zamani?
Why aren't we forgetting the old thing?
Kwa nini tusitoke kwenye matabia ya zamani?
Why should we leave the old manners?
Kwa nini tusitoke kwenye makutime?
Why shouldn't we leave those things?
Kwa nini tubakie wa zamani?
Why should we remain the old people?
Unahitaji kuwa mpya.
You need to be new.
Leo kuwa mpya.
This night, be new.
Yaani okoka tena leo.
New, be new this night.
Sema amen.
Amen.
Unajua Wakenya wanasemaga sasa leo tena nimeokoka.
You know, Kenyans say that today I was saved.
Kule Bunia tulienda ona mtumishi mmoja hivi.
In Bunia, we went to see servant.
Sasa ule mtu tuko na partager,
We were sharing.
akawa anaeleza jinsi alipokea Yesu.
And he was talking the way we received Jesus.
Na mimi nikamwelezea jinsi nilipokea Yesu.
Even me, I talked to him the way I received God.
Yeye akasema no, mimi sipokea Yesu vizuri.
He was like, I haven't got Jesus properly.
Inatakiwa aniongoze sala ya kupokea Yesu.
I have. He has to lead me the way to God Jesus.
Sasa mtumishi mmoja tulikuwa naye
So the servant I'm with him.
akaniandikia message asema njoo vile huyu anakuwaka.
He sent me a message. It is the way he is.
Usikubali.
Don't accept.
Mimi kuroni nikasema Hivi hata kama nishapokea Yesu, nikimpokea tena leo,
For For me, in the heart I was like, even though I've received Jesus, if I receive him today,
inapoteza nini?
it does not change everything.
Kinapunguka ndani yangu.
What thing is reducing me?
Yaani kusema ile nijivunie maheshima, huyu ataniona kama vile mpagani nini, inanisaidia nini?
So, why am I going to be proud? What does it help me?
Okay, kama nimeokoka leo basi sawa, si ndio vizuri mbinguni kuna furaha.
If I'm saved today, that is good.
Amen, amen. Kwa hiyo mimi kuepuka tu maubishi ubishi, nikamwambia sawa, mimi napokea Yesu leo na nitampokea tena kesho.
Amen. So me to stop arguing, I told him yes. I receive God today. And I receive him tomorrow.
Kila siku nampokea, sababu yeye huruma zake ni mpya kila siku.
Every time we receive him, because his forgiveness is new every day.
Kwa hiyo mimi nazipokea vile vile, nazipokea vile vile.
So why shouldn't we receive him? Why shouldn't we receive him?
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo acha kubakia wa zamani.
So leave being the old.
Dunia inaendelea.
The world is developing.
Sema amen.
Say amen.
Dunia inaendelea.
The world is developing.
Zamani hii vitu havikuwa kwa madhabahu.
Because this week we are not on the altar.
Leo viko kwa madhabahu.
Today they are here.
Mitandao haikukuwa jana, hizi social media.
The social media were not there.
Kama wapagani wako wanafanya vitu kule, na sisi tutapambana huko huko na injili.
If pagans are doing things for free, us also are going to fight.
Tunaenda kidijitali, tunaenda hivyo hivyo.
We are going to fight also.
Injili ya Bwana iende popote.
The word of God to continue.
Wakati Yesu anasema mwenende popote ulimwenguni,
God said, go everywhere in the world and preach people.
muhubiri watu, muwafanye kuwa wanafunzi.
Make them being disciples.
Sasa mimi sina uwezo ya kwenda Iraq sasa hii.
So I have no power to go in Iraq.
Sina uwezo wa kwenda kama Qatar.
I have no power to go in Qatar.
Lakini kwa njia ya kukua mpya,
But through this world,
kukua update, inaniruhusu kufika kwenye sitafika.
through the world being updated, it's helped me to reach where I can't reach.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuache kutafuta mazambi fasi kwenye haziko.
Let us not look in sins where are not.
Kimwili ile ni vitu vya kimwili.
Those are fleshly things.
Ile unaona kama Biblia kwenye simu yake.
Reading the Bible on your phone.
Oh, vile ni vitu vya kimwili.
Those are fleshly things.
No.
No, no, no.
Haleluya.
Amen.
Tukue wapi?
Let us be new.
Na tukiwa wapya katika akili zetu,
And when we are going to be new in our mind,
tukue pia wapya kila siku katika maisha yetu ya kiroho.
let us be new in our spiritual life.
Usikuwe yule yule.
Don't be the same.
Tamani kila siku kuongezeka kiroho.
Want every day to be added spiritually.
Tamani kila siku kukutana na Mungu mpya.
Want every day to meet a new God.
Tamani kila siku kujua Mungu tena kwa kiwango kingine.
Want every day to know God more.
Tamani kila siku tena kuexperiment, yani kuishi Mungu tofauti na jana.
Want every day to live God differently from yesterday.
Haleluya.
Amen.
Tamani kukomaa kiroho.
Wants to grow up spiritually.
Usibakie tu bebe kiroho.
Don't remain a kid, a child.
Mimi nakuwa tu Mkristo wa kawaida. Hakuna Mkristo wa kawaida.
Don't say I'm a normal Christian.
Wewe uko mwanafunzi ili ufanye wengine kuwa wanafunzi.
For you, you are a disciple to make others to be disciples.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliona pastor moja
I say, Pastor,
anaenda usiku.
going at night,
Anaenda fasi kwenye wale bandumba wanakuwa wanafanya ma business yao.
going there in bars where those beaches are.
Anakamata manamba zao.
And he took their numbers.
Anawaambia kesho dimanche
And he told them tomorrow Sunday, the one who will come to my church, everyone, I will give him 10K, 10K.
mwenye atakuja kukanisa kila mtu 10,000 francs 10,000 francs ya bure ya kukuja tu kanisa.
For free, just coming to church.
Mwenye utakuja kufirme presence yako kui namba.
If you come, send me a message.
Bakapatiana manamba.
And they give themselves numbers.
Ile dimanche walikuja kama 30.
That Sunday, they came like 30.
Bakakuya confirmer ma presence yao.
They came with their presence.
Naye akawapatia ile ma 10,000 10,000.
And they gave them those 10K.
Lakini wakati alianza kuhubiri, Roho wa Mungu aligusa wale parmi ile 30,
But when started preaching, the heart of God touched all of them.
25 waliokoka.
It touched 25 in those 30.
Haleluya.
25 get saved.
Sababu alitumia akili mpya.
Why? Because he used a new mind.
Alifanya kitu kenye haiko kawaida.
He wanted to do something which is not normal.
Ole kusema niende hubiri kwa barabara, Bwana nakupenda.
That you go in the road saying that God loves you.
Gari iko napita.
The cars are passing.
Utasikia message gani?
And what are you going to get from there?
Yeye akasema ole kwenda hubiri hivi barabarani.
Then for him, he said that to do like this.
Mungu amenipatia ka $100.
God gave me $100.
Ngoja nikatie anje.
Let me put them in play.
Unaingia kwa kanisa unapokea 10,000.
So that they came in church and give them 10K.
Waliingia na Mungu akajitukuza wakaokoka.
And when they come, 25 of them get saved.
Kwa hiyo tuwe wapya katika kutumikia Mungu.
Let us be new in serving the Lord.
Tutumie mastrategie za mpya ili kutangaza injili ya Bwana.
Let us use strategies to spread the word of God.
Haleluya.
Amen.
Shangilia Yesu kwa vigelegele.
Clap your hand. Clap for God in the name of Jesus.
Jambo la nne
A fourth thing
ni kwamba
is that
kuwa na muda wa kufanya leo. Sema leo.
having time to do today.
Sema leo leo.
Today, today.
Hapana kesho.
Not tomorrow.
Haleluya.
Amen.
Unajua hii kusema kesho nitafanya, nitafanya ni kosa kubwa sana, iko nachelewesha baraka.
You know when you say tomorrow, I will do, I will do. That is a big problem that is behind blessing.
Yaani kenye Mungu angekufanyia leo, wakati uko unapeleka kesho kitu ambacho kuna uwezo wa kukifanya leo.
What that God could do today. When you are saying tomorrow, tomorrow, what you can do today.
Andika hii mstari.
Write this message.
Proverbs chapitre 3 verset 28.
Proverbs 23, verse 22.
Biblia inasema usijisifu kwa ajili ya kesho,
The Bible said, don't praise for yourself about tomorrow,
kwa maana hujui atakayozaliwa na siku moja.
because you don't know what is going to be born in one day.
Yaani ile kusema kesho, kenye unaweza kufanya leo, hapana kukingoesha kesho.
Saying tomorrow, what you can do today. Don't make it for tomorrow.
Kifanye leo, sababu baraka za leo ni za leo na za kesho ni za kesho.
Do it today. Because today's blessing, they are for today. And for tomorrow, they are for tomorrow.
Tumia za leo, pokea za leo, fanya cha leo.
Get for today. Do for today.
Mungu atakupatia neema ya kufanya ya kesho.
And God is going to give you grace to do for tomorrow.
Haleluya.
Amen.
Hii kitu inaitwa kureporte.
This thing is called
Ndugu yako anakuja kuambia nisaidie, na uko na uwezo wa kumsaidia, alafu unamwambia kuja kesho.
reporting. Your neighbor said, help me. And you are telling him, come to me.
Uko na pesa pale ya kumpatia, unapenda tu afanye safari ya kurudia kwake, alafu kesho tena aje.
You have money to give him. But you want him to go back at his place. Again to come back.
Biblia inasema hiyo ni dhambi.
The Bible says that is a sin.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Fanya leo, tumikia Mungu leo,
Do today. Do today.
ishi leo.
Live today.
Sema amen. Na wakati uko unatafuta maisha,
Say amen. And when you are looking for life,
kuwa pia unaishi ile maisha.
be living that life.
Usitafute maisha yenye utaishi kesho.
Don't look for life which you are going to live tomorrow.
Nani alikwambia kesho ni yako?
Who told you tomorrow is yours?
Nani alikwambia kesho utakuwa?
Who told you you are going to be tomorrow?
Inawezekana hii ibada ndio yako ya mwisho.
It seems this is your last service.
Inawezekana ndio yangu ya mwisho.
It seems it's your last service under the earth.
Kwa hiyo lazima hii wakati ambao Mungu amenipatia leo, hii fursa ambayo Mungu amenipatia leo, nifanye kama vile sitafanyaga tena.
So everything God gives you today, the opportunity God gives you today, use it the way you are going to. You will never use it again.
Kama ni kutumikia Mungu, ndio wakati hii kusema ngoja kwanza mambo yawe vizuri.
If it's to work for God, this is the time. Don't say, oh, let me be good.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja. Hakuna ya kungoja.
Wait, wait, wait. No waiting.
Oh, ngoja makondisio ikae vizuri.
Wait when things are going to be stable.
Hakuna kondisio itakaa vizuri.
Nothing will be stable.
Fanya leo leo na zile zile condition, na hiyo hiyo hali, na ile ile uwezo uko nayo.
Do today. And those conditions, oh Lord, oh the power you have, do it today.
Fanya leo leo, sababu leo Mungu pia anataka kubariki.
Because today one wants to bless you.
Sema amen.
Say amen. God wants to bless you.
Kesho, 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 kesho.
Tomorrow, tomorrow. Tomorrow, tomorrow.
Sasa leo ni ya nani?
Today's for who?
Leo ndio yako.
Today it is yours.
Haleluya. Na watu wengine kujipunja hata maisha.
Amen. Other people won't come.
Uko na uwezo wa kuishi vizuri,
You have the power of living good.
uko na uwezo ya kula vizuri, uko na uwezo ya kulala vizuri, lakini uko nasema kesho, kesho, kesho.
You have the power to live good. You have the power to sleep well. But you're saying tomorrow, tomorrow, tomorrow.
Sawa, sawa, wewe endelea kusubiri ya kesho.
Okay, okay. Continue waiting for tomorrow.
Ile kesho uko nasubiri juu kule vizuri, ile chakula uko nawekea kesho, wengine wataikula kukilio yako.
Tomorrow you are waiting to eat good. That food you are keeping for tomorrow. Other people will eat it on the value.
Bwana asifiwe sana.
May God be blessed.
Haleluya.
Amen.
Yaani leo toka hapa kanisani, enda kula vizuri.
Today, get out here. Go and eat good.
Kama uko na uwezo, kula vizuri.
If you have power, eat very good.
Ambia jirani yako kula vizuri.
Tell your neighbor, feed well.
Kula kenye roho inataka.
Eat what your heart wants.
Usikule kenye roho haitaki, utakula kesho.
Don't eat what your heart doesn't want.
No, no.
No.
Sema amen.
Say amen.
Ambia jirani yako tumikia Mungu leo.
Tell your neighbor, serve for your God today.
Leo njoo uko na ile occasion.
Today you have that occasion.
Leo njoo uko na kesho haiko yako.
Tomorrow is not yours.
Tutumikie Mungu, watu wa Mungu.
Work for God.
Tutumikie Mungu vijana.
Work for God, you.
Tufanye kazi ya Mungu leo.
Do God's work today.
Ya kesho haiko ya kwetu.
Tomorrow it is not ours.
Baraka zako za kesho zinategemea na kile unafanya leo.
Your tomorrow's blessing.
Sema amen.
Say amen.
Nasema hivi, baraka yako ya kesho inategemea na kile unafanya leo kwa ajili ya Mungu.
Your tomorrow's blessing. I waited for what you are doing today for God.
Wakati wewe unawekea kesho, ujue ya kwamba ile yenye ungepata kesho unaipeleka mwaka kesho.
When you are hoping for today, for tomorrow, know that the one you will get tomorrow, you are taking it another tomorrow.
Kwa hiyo fanya leo na kesho Mungu akubariki.
So do today, and tomorrow go to bless you.
Sema amina.
Say amen.
Jambo la mwisho,
The last thing,
unatakiwa kuwa na siri.
you have to have a secret.
Siri.
Secret.
Haleluya.
Amen.
Kila mtu mwenye alifanya mambo makubwa kwenye maisha yake
Everyone who did great things in his life,
Ni mtu mwenye alikuwa na siri.
Someone who had a secret.
Nikiongelea siri, siseme ile vitu ya kuficha ficha.
If I'm talking about, I'm not talking about things, hiding things.
Unaficha ficha mabaya, unaficha ficha mazambi, hapana.
Things that you hide. You are hiding sins. You are hiding bad things.
Naongelea kukuwa na kitu
I'm talking about being having that other people does not have.
ambacho watu wengine hawana. Haleluya.
Amen.
Mungu gisi alikuumba,
The way God created you,
alikupatia uwezo ya kwako wewe binafsi ambayo hakuna mtu mwingine yuko nayo.
He gave you the power for you, personal power, which another person can't have.
Mungu alikuumba original.
He created you original.
Aliweka uwezo ndani yako original.
He gave you an original power in you.
Kwa hiyo hiyo ni siri ambayo Mungu aliweka ndani yako.
So it is a secret that God put inside you.
Na hiyo siri Mungu anataka uitumie.
And that secret, God wants you to use it.
Anataka uigundue kwanza, alafu uitumie na uone jinsi maisha yako yatabarikiwa.
He wants you to discover it, and after you use it, and to see how your life is going to be.
Kila mtu mwenye alifanikiwa
Everyone who was successful, he knew, he discovered that secret.
aligundua siri. Amen, amen.
Amen.
Kila mtu mwenye amefanya vitu vikubwa
Everyone who did great things, there's a secret he discovered.
kuna siri aligundua. Kuna kitu aliona mwenyewe iko nacho akakitumia, na Mungu akafanya mambo makubwa.
There's something he saw inside him, and he used it. And God is wonders.
Magharibi ya leo nakuombea kwa Mungu akuonyeshe nguvu iliyo ndani yako na akupatie bidii ya kutumia ile nguvu, na maisha yako ibarikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Today I'm praying for you to God, to show you the power in you, to give you courage to use that power, and your life to be blessed in the name of Jesus.
Samsoni iko naambia Delila,
Samson is telling Peninnah, telling him, telling her, this hair of mine, not mine, I have more.
anasema hii kichwa yangu, hapana hii yangu, mimi niko na kipara. Yeye alikuwa na nywele nyingi sana.
He had too much, he had dreads.
Anasema siku wakininyoa hizi nywele nitakuwa mtu kama watu wengine.
He said, if they shave me off this dread, I'm going to be a normal human being like you.
Ina maana siri yake ilimfanya kuwa tofauti na watu wengine.
So his secrets made him to be different from other people.
Siri yako, ujuzi uko nayo itakufanya tofauti na watu wengine, itakudistingue katika hii dunia, itafanya utafutwe, sababu ni wewe tu uko na kile kitu.
Your secrets, the things you have inside you, will make you to be different from other people. Will distinguish you in this world. It will make you to be seen, to be such, because you are the person having that thing.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Siri. Ndio maana unatakiwa sana kuinvest
Secrets. That's why you are going to invest. You needed to be invest in looking for a secret.
katika kutafuta ujuzi, kutafuta connaissance.
To look for knowledge.
Haleluya.
Amen.
Wakati unajiinstruire sana,
When you are in,
ni kwamba uko unapata siri nyingi.
so you are getting many things.
Haleluya.
Amen. Many secrets.
Uko unapata siri nyingi wakati uko unasoma neno la Mungu sana, wakati uko na meditate sana, wakati uko na muda wa kutosha na Mungu, kuna siri Mungu atakuwa anakuambia ambazo watu wengine hawatazijua.
Many secrets. When you are reading the Bible, the Word of God, when you are meditating too much, when you have the time with God, there are some secrets that people will never know.
Kuna vitu Mungu atakufundisha, kuna vitu Mungu atakuonyesha ambavyo watu wengine hawataviona, sababu umeinvest sana katika kujifunza.
There's something God is going to tell you. There's something God is going to show you, which other people are not going to see. Because you invested so much in learning.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Siri, siri.
Secrets. Secrets.
Kuna siri ndani yako,
There's a secret inside you.
kuna uwezo ndani yako,
There's a power inside you.
lazima utumie ile uwezo.
You need to use it.
Mungu hata tubariki sie wote tukue wafanya biashara,
God is not going to bless all of us to be business people.
sie wote hatutaenda Bulaya, sie Ulaya, sie wote hatutakuwa politicien.
All of us are not going to go in abroad. All of us are not going to be politicians.
Hapana, lakini kuna siri iko pale ndani yako, kuna uwezo iko ndani yako, unaweza kufanikiwa kuzidi yule mfanya biashara.
But there's some secret inside you. There's some power inside you. You can be successful through that
Ile siri iko ndani yako, ukiitumia vizuri unaweza kufanikiwa kupita ule politicien, kupita ule mwenyeko Ulaya.
secret through you. If you use it well, you can be successful through that. You can be successful more than someone abroad.
Siri ukiitumia vizuri.
The secret inside you. The secret inside you.
Pigia Yesu makofi kama tunaelewana vizuri.
Clap for God if you are understanding each other.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maombi ambayo tutaomba magharibi ya leo
The prayer we're going to pray this night is to tell God
ni kuambia Mungu akufundishe au akufunulie
to teach you or to show you power inside you.
nguvu ambayo aliweka ndani yako. Mungu yuko na mpango wa kukubariki.
God has the plan to bless you.
Mungu yuko na mpango wa kukufanyia mambo makubwa sana.
He has a plan to make for you wonders.
Mungu ana mpango wa kukutumia sana,
He has a plan to use you too much.
lakini lazima uwe na siri.
But you have to have that secret.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yusufu alikuwa na siri,
Joseph had a secret.
alikuwa na siri.
He had a secret.
Siku alifanya kosa ya kutoa hiyo siri,
When he made a Instead to do, to make that secret, brought for him battles.
Ikamletea vita. Mungu asifiwe, sababu alikuja kuigeuza kwa advantage yake,
May God be blessed so that he turned it on his advantage.
lakini ilimletea vita.
But it brought for him battles.
Nataka niseme nini hapo?
I want to say what you.
Kwamba sio kila kitu ya kusema.
It is not everything to say, to speak.
Amen, amen.
Amen.
Unaweza ona mtu anakuja kuambia, mama, unafanyaga biashara,
You can see someone saying, Mom, you do business.
niambie siri yako.
Tell me your secrets.
Mimi sikuruhusu kumwambia,
For me, I don't allow you to tell me.
sababu siku utafanya kosa ya kumwambia, ujue kuanzia ile siku ndio ile biashara yako inaanza kuharibika.
Because they will make that mistake to tell her. Know that from that day your business will get spoiled.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ujifunze kuwa na siri.
You have to teach yourself to have secrets.
Kuna vitu vinakuhusu wewe tu na Mungu.
Something concerning you and God.
Kuna vitu viko, yani kuna mtu iko na, anakuwa na societe tofauti.
Someone have different societies.
Kuna wewe kwanza.
Yourself,
Kunaweza kuwa kama ni mume wako au mke wako.
your husband or your wife.
Kuna vitu haviwezi kutoka kuchumba, haviwezi kufika kusalon, vinaishia tu kule kushambre ya kushe.
Something cannot get out from the room. They can't reach in the saloon. They get over in the room where to sleep.
Siku vikifika kusalon, tangu ile siku vitu vitaharibika.
When they reach in the saloon, from that the thing's going to be spoiled.
Na vya kusalon vikitoka nje vinafika kwa jirani, vitu vinaharibika.
And from the saloon gets out, they reach from the neighbor. Things going to be spoiled.
Amen, amen. Kwa hiyo jifunze kukuwa na malimits katika mapartage zako.
Amen. So teach yourself to have limits in your sharings.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shangilia Yesu.
Love for God.
Jambo la mwisho mwisho kabisa,
The last thing, lastly things.
siri kubwa sana ya kufungua mbingu
The big secret to open the heaven
ni kuwa na mbegu.
is to have a seed.
Haleluya.
Amen.
Sema mbegu.
Seed.
Mbegu.
Seed.
Mbegu ni kitu ambacho
A seed is something
unaweka sehemu fulani,
you plant somewhere.
alafu kesho ukija kukikuta kile kitu
And tomorrow if you found that thing,
kinakuwa kimezidishwa, kimezaa matunda.
it will be developing and producing others.
Haleluya.
Amen.
Mfano tu kisi mkulima,
Example, by digging.
unakamata mbegu ya maragi
You take a bean seed, you put in the sand,
unaweka kwenye udongo, unaenda nyumbani, ukirudi baada ya siku 5, baada ya wiki 2, utakuja imeanza kutoa majani.
you go home. When you come back after 2 weeks, you will find when it is bringing after a month,
Baada ya mwezi, miezi 2, ile mbegu kama ilikuwa kidogo hivi,
that seed, if it was small like this, you will find it becoming many.
utakuta imekuwa nyingi sana. Amen, amen.
Amen.
Jifunze katika maisha yako kuwa na hiyo principe kila siku ya kupanda.
So teach yourself in your life to have that principle. To plant.
Amen.
Amen.
Ya kupanda kila kitu kenye unataka fanya kwenye maisha yako, kila mpango uko nayo kwenye maisha yako, ikuwe ya kiroho, ikuwe ya kimwili, jua kuipanda mbegu.
To sow. Everything you want to do in your life. Every plan you have in your life. To be spiritual or flesh. Know how to sow a seed to it.
Ile mpango yako ichukue kama vile shamba yenye unapanda mbegu ukitarajia kwamba kesho, mwaka kesho, haitakuwa moja, itakuwa 100.
So that's your plan to have a garden. So that you plant a seed, hoping tomorrow, after 1 year, to not be one, to be 1,000.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa uko hapa na project ya kujenga nyumba,
You can be here with a project of building a house,
una mpango wa kuoa au kuolewa.
or to marry, to get married.
Ngoja nikwambie siri ya kufanya ile mpango wako ifanikiwe.
A secret to make your plan to be made.
Shetani apende asipende, adui wainuke wasipoinuka, wewe ukijua kwamba nishapandia hii mpango yangu, nishaipanyia mbegu,
Satan wants or no. May enemy stand or no. If you know I've sown a seed for my plan, just relax.
we relax, we relax, sababu jua itakucha na giza itakuja, ile mbegu yako itazaa matunda.
Because the sunshine, even the dark is going to come. And the seed is going to pursue.
Utapanda ile mbegu kwa uchungu, utapanda ile mbegu uko nalia, uko nasikia kama unapoteza, lakini wakati wa
It is going to bear fruits. You will get it by crying. You will be crying, saying that I'm losing. But when you harvest by harvesting, you will harvest by shouting.
mavuno utavuna kwa kelele za shangwe. Acha Mungu akupatie mavuno kwa shangwe kwa jina la Yesu Kristo.
May God give you a good harvest.
Ile mbegu yako ulipanda leo, ile mbegu ulipanda dimanche, Mungu asiruhusu ipotee bure.
The seed you sow, the seed you sow on Sunday, may God not allow this to get lost.
Alete mavuno kwa jina la Yesu Kristo.
May it bear fruits.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama tuombe Mungu.
Stand up, we pray God.
Naona muda wetu
I'm seeing our time is growing.
nakimbia.
It is moving.
Ambia Mungu akufunulie siri.
Tell God to open for your secrets.
Mungu akufunulie nguvu ambayo aliweka ndani yako.
To show you power inside you.
Kile ambacho Mungu aliweka ndani yako
Everything that God planted in you is the thing which is going to help you to get success.
ndio kitakusaidia kufanikiwa. Kile ambacho Mungu aliweka ndani yako
Everything he put in you
ndio ufunguo ya kutimiza kile ambacho watu wengine hawawezi.
is the key to do everything others cannot manage.
Anza kuomba Mungu, mwambie akufunulie nguvu iliyo ndani yako, akufunulie siri aliyoweka ndani yako, na akupatie bidii ya kutumia ile nguvu, ya kutumia ile uwezo, na maisha yako isibaki kama ilivyo.
Start praying God. Tell him to open you, to reveal you the secret he put inside you, and to give you courage to use that power, to use that power, and your life to not remain the way it is.
Kwa jina la Yesu anza kuita Bwana.
In the name of Jesus, start calling God. Lord, we are calling upon you, revelation, God. Reveal us what you hide in our bodies, God. Reveal us.
Baba, tunasema asante kwa mafundisho haya tena. Inakuwa mafundisho tulikuwa juu ya kufungua milango ya baraka ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha ya watoto wako. Endelea kupatia tu watu wenye siri ndani ya maisha yetu, tu watu wa kupanda. Baba, tu watu wa kupenda watu wengine, tu watu wa kusaidia watu wengine, tuwe watu wa kujitoa juu ya watu wengine. Tunabariki neno hii, acha neno ipate nafasi ndani ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu.
Jesus. Jesus.
Amen.
Amen.
Shangilia jina la Yesu.
Clap your hands in the name of Jesus.
Mungu abariki mtumishi wake na Mungu awabariki.
May God bless his servants. And may God bless you.
Tutasikia maneno naweza fungua mlango wa baraka ndani ya maisha.
From listening words, which can open the doors of blessings in our life.
Nayasikia upate wakati ya kuweka ndani ya tendo.
You had it, take time to put it in action.
Bila kukawia, kamata sadaka yako.
Without,
Kamata sadaka yako kuja.
take your offering and come.
Ni wakati mzuri wa kumtolea Mungu.
It is a good time to offer for God.
Shika sadaka kwa mkono, tuombe Mungu.
Take your offering on the hand and we pray God.
Baba, bariki sadaka za watoto wako.
Father, bless the offerings of your children.
Bariki mahali wanapungukiwa.
Bless where they are reduced.
Bariki na kazi sadaka itakofanya.
Bless their work.
Katika jina